Nataka kuongea kuhusu Sifuna. Sifuna ametaja mambo manne mbele ya rais, na napenda ujasiri wa Sifuna. Kama Kenya inaweza kuwa na viongozi kama Sifuna ambaye naambia viongozi pamoja na rais yale yanayofanyika katika nchi, tutapiga hatua. Jambo la kwanza, Sifuna ameambia rais kuhusu hiyo msemo, amesema Kiswahili, kuna mambo mengine rais unajitakia kwa sababu ni miba ya kujidunga. Ilikuwa ni kuhusu mambo ya Butere Girls, vile walipigwa tear gas Nakuru na serikali. Akaambia rais waziwazi, kuna mambo mengine wewe kama rais ni kama wewe ndio unajitakia hii shida yote. Kwa mfano watoto wa Butere Girls. Sasa mambo kama hayo, hebu simama kama rais, hata kama sio wewe, chukua hatua kwa wale wanahusika ili waache kuharibu jina ya serikali na jina ya nchi. Ya pili, Sifuna ameambia rais ni kuhusu ile MOU walisign between ODM na UDM. Kuna mambo ambayo walisign ili watekeleze. Mojawapo ya mambo alitekeleza ni ile pesa ya ugatuzi, zile zinatoka katika central government zikienda katika ugatuzi. Katika memorandum of understanding UDM na UDA, ODM na UDA walikubaliana bilioni 450 itolewe katika central government igawanywe katika counties 47. Lakini kulingana na budget ya Mbadi, estimates ambayo tumeona, wamepunguza bilioni 45. Kwa hivyo kulingana na budget ya Mbadi atapeleka katika counties bilioni 405. Sifuna nauliza hayo pesa yameenda wapi? Na kama ukweli rais, yale ambaye tuliaidiana na wewe tukasainiana kuhusu pesa za county, tafadhali hakikisha bilioni 450 zimeenda katika county. Amemwambia live. Ya tatu alipomwambia ni hivi, katika ile memorandum of understanding between ODM na UDA walikubaliana kuimarisha vyama vya kisiasa na kulingana na katiba zao zifuatwe ili tuwe nchi ya kufuata sheria. Na kulingana na Political Parties Act ama ile sheria ambayo inalinda vyama vya kisiasa, kuna mgavi wa kitaifa pesa ambaye inatakana kila chama ipate kulingana na uwezo wenu bungoni ama wingi wenu bungoni. Imesemekana kulingana na ofisi ya Registrar Political Parties amekata pesa za ODM shilingi milioni 42. ODM itapata shilingi milioni 42. Akaambia rais waziwazi, kama ulikuwa mkweli na ile UD na ile memorandum of understanding, tafadhali fuatilia pamoja na Junet Mohamed ili hiyo pesa iingie vile tulivyoahidiana na vyama vya kisiasa vipate. Ya mwisho alivyomwambia, alimwambia huyu Raila Amolo Odinga ambaye unamuona hapa, kulinda Raila Amolo Odinga ni ngumu, ni ngumu sana. Na akamkumbusha wakati ile 2003 wakati Raila Odinga alikuwa anapigwa tear gas na serikali ya Ruto. Akamwambia bwana, Raila amepoteza mlinzi wake muhimu, kwa hivyo kumchunga ni ngumu, lakini fanya bidii yale ambaye yaliyotokea kupiga piga watu tear gas wakati ya 2013 wachana naye. Kwa hivyo Sifuna ameambia rais na ameambia nchi, na ameenda kinyume na wale masaragosi wa serikali ambaye hata wakiambiwa nenda right unaenda right, ukiambiwa ende south unaenda yes, wewe ni yes sir. Kwa hivyo Sifuna amemwambia mbele yake, mimi sitakuwa wewe, fuata yale ambaye tuliahidiana. Kwa hivyo nashukuru Sifuna, na nafikiri hata Raila akiretire sasa tumpatie chama ya ODM aendeleshe, kwa sababu yeye sasa ndio mwanaume. Na kaenda katika Butere Girls. Katika somo la kisaikolojia ambaye inasoma ubongo wa binadamu vile inavyostahili ifanye kazi, vile inavyostahili ibehave, vile inavyostahili ufikirie. Wanasema wakati wewe ama kiongozi wako anakuwa na uoga, anakuwa na uoga na fulani, Labda serikali yake ni mbaya, labda uongozi wake ni mbaya, labda waliyemzingira ni mbaya. Ako na uoga ya kuprotect, ya kuzingira tu, ya kulinda ile nafasi yake badala ya wananchi. Wanasema mtu kama huyo ambaye huwa na uoga, wanasema a weak mind or a fearful mind is not stable. Huwa sana sana mtu kama huyo anafanya mambo manne: atakuua, atakuteka nyara, atakufanyia madhara uwe kilema, ama atakununua ili akunyamazishe. Na hii ndio serikali ambayo imefika, kwa sababu ni waoga, wanajishuku 24 hours. Chochote tu ambacho anaona unaweza enda kusema kwa usu, wanajishuku. Sasa Cleophas Malala ameandika tu tamthilia ambayo wanasema kwa wale watu wanajua fasihi vizuri ama watu wanajua literature, wanasema fasihi ni kioo ya jamii. Maana ya kioo ya jamii ni nini? Ama maana ya kioo ni nini? Wakati unatoka bafu, labda hujaoga mzuri, ukijiangalia katika ile kioo, kioo inastahili ikuambie kuna kitu, ujione, uangalie kuna kitu ili urekebishe. Hiyo ndio maana ya kioo, uone kile ambacho hauwezi kuona. Sasa
What's your concern, Mr. Speaker? What is your concern? Point of information, point. Oi, I have not given you that authority.
hiyo nimesema nini? Sijasema Malala ni kioo, nimesema fasihi. Fasihi ni kioo ya jamii. Sijasema Malala. Fasihi ni kioo ya jamii. Kwa hivyo fasihi inatusaidia kuchipua yale vitu ambayo yamefichika kwa ujumbe aina fulani. Kwa hivyo Malala hajatumia mtoto yeyote. Hiyo ni uoga ambayo ina viongozi na wale watu ambayo hawajielewi, wanasema Malala ametumia watoto. Hao watoto katika curriculum ya serikali wanajua mwezi wa 4 ni wakati wa drama, mwezi wa pili ni sports, mwezi ile wa tamu ya tatu ni kuimba. Sasa Malala angetumia hao watoto kama ingelikuwa sio wakati wa drama, lakini ni wakati wa drama. Malala ameandika tu tamthilia, hiyo play ndiyo ameandika. Na tukarudi tukafanya uchunguzi katika Ministry of Education, na nyinyi hapa ni wazazi. Hebu niambie mahali watoto wenu wanafanya kazi kama TSC, mwajiri walimu amewahi kuajiri mwalimu ambaye anafunza drama? Tell me here. Ama mtoto wako ako shule ni mchezaji wa mpira wa football na TSC imetuma mwalimu kutoka tu kule juu university kufunza watoto football ama kufunza kwaya. Hakuna shule katika Kenya ambaye TSC imeleta wale walimu wa kufunza drama, ya kufunza mpira, ya kufunza nini. Watu wote tangu ile mwaka ya 70 tukiwa na Odori darasa moja 1970, 1960, 61, tukiwa na Odori katika darasa. Hakuna shule ambaye imeajiri walimu ya kufunza co-curriculum activities, hakuna. Huwa wanatoka nje, na ile huwa ni mjadala ama makubaliano kati ya skuli na yule professional. Kwa hivyo Malala ametumia ubongo wake wa kuzaliwa na elimu yake kutoa yale mambo yanayofanyika kwa jamii ili watoto waweze kuigiza, na wanaambiwa namna hii.
2 minutes.
I'm finishing and they are saying this way. Ukitaka kujua serikali na makosa, na mwenzangu kama huyu pia ana makosa. There is a difference between the message and the messenger. Yule ambaye ananipa ujumbe na ujumbe ambaye ananipa. Mtu muoga ataenda kuattack yule mtu ambaye amepeana ujumbe, anawacha ujumbe. The most important thing is the message, not the messenger. So if you are at all, you are an intelligent leader and you are a good debater, you should be going for the message, ujumbe, but not the messenger. Kwa hivyo hiyo Echo of War, ukiangalia kwa undani kidogo vile tumeiona, ilikuwa tu ni mchezo ambaye inaigiza yale vitu Gen Z walikuwa wanataka wafanyiwe na serikali. Kazi ya wana, watoto wamesoma. Ukienda katika mahospitali hakuna madawa. Serikali wanaiba kila kitu, mpaka maiti kwa mortuary. Serikali wanaiba mpaka madawa. Viongozi wenu mnayeita hao wa kisiasa wanawanyonya damu mpaka hatuna kitu ya kula. Hawa watu hata sio viongozi.
Hawa watu ni kupe ambayo wanawanyonya damu. Sasa wakati watoto wanaleta kuigiza ili kuambia nyinyi bwana, hawa watu mnayepigia kura sio viongozi, hawa ni watu wa magendo, wanawanyonya damu. Hamtaki kusikia. Sasa mbona serikali itoe polisi katika barracks iende ipige tear gas watoto wa kike 50 kutoka Butere Girls kwa sababu tu ya play, kwa sababu tu ya kuigiza? Nao polisi waliopelekwa pale ni kama 200. Turkana tayari hawana security, Baragoi security. Wapeleke polisi walinde watu, polisi wanatoka kwenda kuchapa mtoto wa shule ambaye silaha ile najua mtoto anakuwa naye shule labda ni moja tu, geometrical set, ile set ya kufanya geometry kulingana na mimi, kwa sababu ukifungua ndani ina divider na ina compass point, vitu kama shindano. Hiyo tu ndio silaha ambayo najua mtoto ako naye, lakini sio silaha inawasaidia katika kusoma. Kwa hivyo mimi nasema nyinyi wapiga kura, tuache kutumia mbinu za zamani zile ambaye zilituma tukanyanyaswa na tutazidi kunyanyaswa. Ruto na watu wake wanazidi kutoa mbinu mpya za kushinda 2027, wanazidi kutoa mbinu upya, lakini nyinyi bado mna mbinu zile za 2022, zile 2017. Kwa hivyo chanukeni.
Thank you.
Otherwise, according to me, the country is headed toward a very bad direction.
Thank you.
Nchi inaenda mambo ya UDA, uchaguzi na whatsoever.
Thank you, Mr. Speaker.
Just a minute, just a minute.
No. The speaker on the floor today is not going to tolerate that. Take over that mic and
Who is taking the mic? Na kabla hajachukua mic.